Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram. Amma baad, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea kutoa faida mbalimbali zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, lakini faida hizi ni baada ya kupokea jumbe mbalimbali na simu mbalimbali kutoka katika mikoa mbalimbali na katika nchi jirani ambao wanaotufuatilia wanatuuliza uliza kwamba tunaomba tupate faida kuhusiana na hali hii namna ilivyokuwa ni ngumu, kwamba wanauliza sasa ni njia gani wazipite ili maisha alau yapate kuwa mepesi. Ndugu zangu, wanachuoni wamedavua mtu ambaye riziki zake zimekuwa ni finyo kiasi kwamba inapelekea baadhi ya majukumu yake kuyashindwa, mpaka kiasi kwamba kuwafanya watoto wake wanalala na njaa, lakini wakati fulani anashindwa kuwasomesha watoto wake kiasi kwamba wanawake pia wanaweza kumkimbia. Ndugu zangu, hali ikiwa ni ngumu, mwanamke anaweza kukimbia. Kwa kutokana na hilo, mwanachuoni mmoja huyu amesema mtu ambaye hali yake imekuwa ni ngumu, jambo la kwanza anatoa maelekezo, anasema tusalli rakataini, mtu ataswali rakaa mbili, wewe utaswali rakaa mbili. Wa baada salam, na baada ya salam, tastaghfirullaha mi'ata marra, utaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu mara 100. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Maneno haya utayarudia mara 100. Kisha utamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad mara 100. Baadaye unasoma aya ya 41 iliyo ndani ya surati Safat. Aya fupi kabisa nachoni wameichagua, ambayo yaeleza masala ya riziki. Allah anasema ulaika lahum rizqun ma'lum, ulaika lahum rizqun ma'lum, ulaika lahum rizqun ma'lum. Hawe wana wao riziki maalumu. Allah alikuwa anaeleza watu maalumu kwamba watakuwa na riziki maalumu, wale ambao watabahatika kutiwa katika pepo. Allah akasema kwamba kuwaeleza ulaika lahum rizqun maalum fawakihu, miongoni mwa hizo riziki ni matunda, wa hum mukramun, na hali ya kuwa wao ni wenye kukirimiwa, fi jannati naim, katika mabustani ya neema, ala sururin mutaqabilin, juu ya malili yenye kuelekeana, majitanda yaliyo juu yenye kupangwa vizuri yenye kuelekeana. Yutafu alaihim bikasin min ma'in, watazungushiwa humo gilasi. Kwa ndugu zangu, katika aya hii sasa ni kwamba huko kote huko sikuhitaji. Mwanachuoni huyo amesema utaeleza kakajipande tu, ulaika lahum rizqun maalum, hao watakuwa wana riziki maalum. Kwa aya hii nayo utairudia mara 100, ulaika lahum rizqun maalum, ulaika lahum rizqun maalum, ulaika lahum rizqun maalum. Baadaye anasema thumma tandhuru ila samaa, kisha utatazama juu. Faida hizo za wanachuoni jamani, kisomo kina raha jamani. Asema baadaye thumma tandhuru ila samai waturaddid isma Allah, kisha utalirudia rudia jina la Mwenyezi Mungu Al-Mu'ti biyain nida, utalirudia rudia jina la Mwenyezi Mungu linalosema Al-Mu'ti, yani mwenye kutoa. Lakini utatumia yeye ile ya kuitia, utasema ya Mu'ti, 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 41 mara, mara 41. Anasema baadaye, baada ya kusoma jina hilo, basi thumma taqra'u hadha ad-du'a al-qasir almustajab. Kisha utasoma dua hii fupi kabisa yenye kujibiwa ambayo inasema Allahumma anta almu'ti liman da'aka ya man tarana wala naraka watarzuquna wala nablughu thanaka ij'al lana bikulli da'watin ijabaka waballighna ridhaka. Utairudia hii dua mara tatu. Inasemaje dua? Allahumma, e Mola wangu wa haki, anta almu'ti liman da'aka, wewe ni mwenye kumpa anayekuomba. Ya man tarana wala naraka, ambaye unatuona sisi hatukuoni. Watarzukuna wala nablughu thanaka, na unaturuzuku lakini sisi hatufikii kuzimaliza sifa zako kila tunavyokusifu. Hata mtu akusifu na vyombo vya kisasa hawezi akafikia kumaliza sifa zako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ij'alana bikulli da'watin ijabak, jaalia kwetu sisi kila dua, jaalia majibu yako yatokee ya Rabbi. Wabalighna ridhaka, na utufikishie sisi katika radhi zako. Kisha baada hapo utamswalia Mtume swalla salama mara moja tu, thumma tusalli ala nabi bisalati nariya, kisha utamswalia Mtume swalla salama mara moja kwa salatu nariya. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lak. Sasa hapo sasa ndio utaona faida ya kusoma hapo. Kwa ndugu zangu, bila shaka mtakuwa mmenifuatilia vizuri, na wale ambao hawajui haya sasa, bila shaka lazima muwasilie na sisi ujue namna gani unaweza ukasomewa, namna gani unaweza ukasomewa sasa, ili uingie kwenye hili. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anajalia baraka, riziki zinakuwa nyingi, simu zinakuwa nyingi, ambazo kwamba zitasababisha wewe upate wepesi katika riziki zako. Msisahau kusubscribe, na wale ambao hamuwezi haya tunazungumza, mtapiga simu kwa namba 0620 85 15 65 au 0689 89 94 85. Ndugu yenu Nuruddin, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa insha Allah.